Asante bwana, wewe ambaye unatuangalia kupitia Bongo 24, leo tena nimekuja kwa Ustadh Chief Kulunge, mtaalam kabisa huyu wa tiba asili, na kilichonifanya leo nirudi tena hapa nimetaka kufahamu jambo ambalo hata wewe ukilisikia unaweza ukafahamu vitu vingi zaidi. So unajua kuna urafiki baina ya binadamu na jini. Tunataka kujua je, majini gani labda ni sahihi kwa mwanadamu kuwa washikaji zake? Mtaani tunasema hivyo, na wapi ambao hapaswi kuwa labda marafiki kati ya jini na binadamu. Nipo kwa Chief Kulunge hapa, tutapata kuyajua zaidi na zaidi. Chief, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu.
Min habari?
Alhamdulillah, kwema.
Sisi tuko salama bwana, ila tumekuja kwako bwana, tunataka kufahamu bwana hizi habari za ukaribu wa binadamu na jini, uzuri na ubaya, lakini pia wapi wazuri kuwa na binadamu na wapi majini wabaya ambao hawapaswi binadamu kuwa rafiki zake.
Okay. Sawa sawa, swali zuri sana. Swali zuri kwa maana urafiki baina ya wanadamu na majini. Kimsingi kama ulivyouliza kwamba wako majini wema na wako majini wabaya. Japokuwa kuna baadhi ya watu wana kombaini majini yote wanasema ni wabaya, yaani kiumbe anaitwa jini basi huyo ni mbaya. Sasa kuna baadhi ya watu wengi ambao hawana taaluma ya elimu hii ya viumbe hawa wanapata tabu kujua kwamba kuna majini wazuri, majini wabaya. Lakini sisi tunapata nguvu na tunapata usahihi wa kile tunachokifundisha kupitia katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nacho ni Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya pili aya ya pili pale Mungu anasema dhalika alkitabu la raiba fihi huda lilmuttaqin, hiki ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake na ni mwongozo kwa wamchao Mwenyezi Mungu. Sasa kwa wale wenye kuwa na mashaka juu ya majini kuwa baadhi yao wako wema na baadhi yao wako wabaya, haya mashaka sisi yanatuondoka kwa mujibu wa Qur'ani katika sura ya 72 nakumbuka aya kama ya 11. Mwenyezi Mungu aliwalazimisha kundi la majini kwenda kusikiliza Qur'ani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa lile kundi la majini lilipokwenda kusikiliza Qur'ani, alafu likatoka lile kundi likaenda kwa majini wenzao kwenda kuwapa ujumbe wa Qur'ani. Sasa Mungu anawanukuu wale majini maelezo yao katika 72 aya 11 pale Mungu anaposema baada auzubillahi minashaitani rajim, inasema wa anna minna salihuna wa minna duna dhalika kunna taraika qidada. Yani majini wanasema kwamba wapo miongoni mwetu ni majini hao ni wema, na wako miongoni mwetu ni wabaya. Sawa? Dhalika kunna taraika kidada, na sisi tuko makundi mengi sana, na ndio maana majini wako makundi mengi sana. Majini ni wengi kuliko wanadamu, wako wengi sana na makundi mbalimbali. Sasa nini lengo? Lengo kwamba kujua kwamba wako wengine wema na wako wengine wabaya. Lakini ukienda katika sura hiyo hiyo aya ya 14 wanasema wa anna minna almuslimuna wa minna alqasituna, sawa, faman aslama faulaika taharau rashada. Na wako miongoni mwetu Waislamu na wako kinyume chake, kwa maana si Waislamu. Sasa Mungu anasema faman aslama, yule atakaye aliyesilimu, aliyefuata uongofu, sawa, kwa maana huyu aliyesilimu amepata uongofu, amefuata uongofu. Kwa hiyo Qur'ani inatuonyesha wako majini wema, wako majini wabaya. Hapa nataka niweke wazi vizuri kwamba wako wanadamu si Waislamu, lakini ni wema, hawapendi dhuluma, hawapendi kuua, yani hawapendi jambo lolote baya, lakini sio Waislamu, sawa. Lakini wapo Waislamu lakini wanapenda kuua, wanapenda dhuluma, wanapenda mambo mabaya. Hawa nao ni Waislamu. Sasa Qur'ani imetutengea makundi haya mawili, wako walio wema ambayo imechanganya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na wako wabaya. Alafu kuchini Mungu anasema katika sura ya 14, sawa, anaelezea wale anasema wa anna minna almuslimuna, na wako miongoni mwetu Waislamu na wako wasio Waislamu.
Sawa? Sasa Mungu anasema faman aslama faulaika taharau rashada, yule aliyesilimu huyo amefuata uongofu. Sawa? Sasa katika Waislamu wako ambao wanafata haki, hawataki dhuluma, ni Waislamu. Lakini wako majini nao Waislamu kama vilivyo walivyo wanadamu Waislamu. Unaweza kumkuta baa anakunywa, unaweza kumkuta anafanya uzinifu, unaweza kumkuta anadhulumu, ni Muislamu lakini anafanya dhuluma. Lakini wako ambao si Waislamu wamesimama katika haki, hawataki dhuluma, hawataki kuwafanyia watu mambo mabaya, na majini nao wako hivyo hivyo. Kwa hiyo wako Waislamu wanafanya mema na wako Waislamu wanafanya mabaya. Wako wasiokuwa Waislamu wanafanya mema, lakini wao hawajawa tu Waislamu. Sasa Mungu anawataka wote wawe Waislamu. Ndio maana katika aya ya 14 anasema faman aslama faulaika taharrau rashada, yule aliyesilimu amefuata uongofu. Sasa hawa wanaofanya wema ambao si Waislamu, wao watanufaika hapa duniani, sawa, lakini akhera hawana chochote. Kama vile wanadamu waliokuwa wema si Waislamu watanufaika duniani, akhera hawapati chochote. Sawa. Kwa maana yako makundi mawili, wako wema, wako wabaya. Kundi la tatu wako Waislamu, wako wasiokuwa Waislamu. Sawa. Kwa maana hizi ni sifa ambazo wanazo wanadamu na sifa hizo hizo wanazo majini. Kwa hiyo tunapozungumzia urafiki wa binadamu na jini, ni urafiki ambao Mungu mwenyewe ndio kaufungamanisha baina ya wanadamu na majini. Sasa hili ni swala la kielimu. Hili ni swala la kielimu ambalo mwanadamu anatakiwa alielewe. Kwa nini alielewe? Kwa sababu Mwenyezi Mungu sisi wanadamu katufanya makhalifa katika dunia. Sisi ni viongozi. Kwa hiyo majini wanatakiwa watutumikie sisi, malaika wanatakiwa watutumikie sisi. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana unakuta hakuna nabii hata mmoja aliletwa duniani akiwa jini. Manabii wote ni wanadamu. Kwa hiyo malaika wanawatumikia manabii, majini wanawatumikia manabii, wanyama wanawatumikia yani malaika wanatumikia manabii, majini wanakuja kujifunza kwa manabii, wanyama wako chini ya manabii, wanawatumikia manabii. Sawa, sisi wanadamu ni makhalifa. Hawa viumbe wote wanatakiwa watutumikie sisi. Sawa? Kwa hiyo sasa hii ni swala la kielimu. Kwa hiyo mtu akipata elimu hii ya kujua namna ya kufanya urafiki na baina yeye na kijini, ndio mtu anakuwa ametengeneza ufalume wake. Yani kuna watu leo hii, yani anakuwa yeye mwenyewe hajiamini. Anaweza akawa ana power fulani, lakini bado anahitaji power nyingine kutoka kwa mtu mwingine. Sawa? Hii ni tatizo. Kwa hiyo mtu anatakiwa atengeneze ufalume wake yeye mwenyewe. Utautengenezaje? Obviously ukiwa na rafiki wa kijini. Kwanza utakuwa unajiamini. Pili, hata kama unadharaulika katika familia yako, familia watakuheshimu. Familia watakuheshimu kwa sababu tayari ushatengeneza ufalume wako wewe mwenyewe. Na uzuri wa marafiki wa kijini, niliwahi kuzungumza katika clip moja, au mtu anaweza kaenda kule katika channel ya Chief Kulunge Online TV. Vile vile nimeelezea mambo mengi sana kuhusu yake. Akienda kule anaweza akaona. Kuna mfano mtu akiwa amefanikiwa kuwa na rafiki wa kijini, yani anakuwa katengeneza ufalume wake wa kujiamini. Viongozi watamheshimu wa serikali, matajiri watamheshimu, hata familia yake atajenga heshima. Sasa watu wengi wanashindwa kujua, sawa, namna gani wanaweza wakafanya urafiki wa kijini baina yao na wajini, kwa sababu wako ambao wameaminishwa majini yote ni wabaya. Sawa? Kwa hiyo mtu anaona hili swala kwake ni gumu, lakini wakati mwingine kuna ufalme ambao uko nyuma yake. Kwa mfano, kuna watu babu zao walikuwa viongozi, walikuwa watawala. Sawa? Baada ya kufa babu zao, wale marafiki wa kijini wataendelea kukaa katika ile familia. Na ndio maana unaweza kukuta leo mtu anakuambia bwana, mimi masuala ya mizimu yananisumbua. Mizimu inatajwa katika jina, ukisikia mzimu mtu anastuka, anaona kama jina baya sana. Lakini mzimu maana yake ni wale majini waliokuwa katika familia za babu zao huko nyuma. Sasa wale majini wanaendelea kuilea ile familia. Sawa, wanakuwa nayo. Sasa sisi tunasema ni mzimu. Kwa maana mzimu kwa nini? Ni roho zinaendelea kuwatumikia baada ya wale waliokuwa wanatumikia kufa. Kwa hiyo hawa wajukuu wanaendelea kupata faida ya wale. Sasa athari yake ikoje? Athari yake wale wakiwa wabaya, Basi ule ubaya utaendelea kukaa katika ile familia. Faida yake ikoje? Au akiwa wema, basi ule wema utaendelea kukaa katika ile familia. Kwa maana utasikia bwana, ukoo fulani bwana, wale ni ukoo wa matajiri tu. Kwa nini wako matajiri? Wana nasaba ya urafiki wa kijini na wale majini waliokuwa wakiwatumia babu zao na babu zao na babu zao. Sasa wale umeendelea kuwalea katika sura ile. Akija mjukuu basi inaendelea cheni ile ile. Ndio maana tunakwambia bwana, ule ukoo wao matajiri sana. Ni ile familia ya marafiki wa kijini waliokuwa nao wazazi wao wameendelea nayo. Na nafikiri utawahi kusikia kwamba utasikia bwana ukoo fulani wale wachawi sana. Umeelewa? Kwa nini wanakuwa wachawi? Kwa sababu wale majini wabaya waliokuwa katika babu zao wanaendelea kuendelea kukaa katika familia ile ile. Sasa ile cheni nayo ni mbaya. Sasa hawa wakikaa katika mfumo huu, ina maana hawa wachawi watakwenda motoni. Hawa matajiri kama utajiri wao watautumia vizuri, watakwenda peponi. Sasa wako matajiri wanaotumia wale viumbe vibaya, kwa maana kutoa kafara mbaya ili kuendeleza utajiri wao. Na wako waliofanikiwa kupata utajiri huo, wao wanafanya vizuri, kwa maana kufanya mambo mema na utajiri wao unakuwa unaendelea. Sasa hili ni swala la kiilmu. Sawa, kuna watu wengi hawajui katika misingi hii. Sasa mtu anakwambia tu bwana, majini wabaya, majini wabaya, si sahihi. Wako majini wema ambao wanasaidia. Kwa mfano, kuna bwana mmoja ni mteja wangu mimi. Yeye yuko anaishi Msumbiji, lakini huwa anafanya biashara ya magari. Anachukua gari kutoka Maputo anapeleka katika mji mmoja wa Nakala. Huyu bwana ni mteja wangu, naye alitamani kuwa na rafiki wa kijini, lakini Mungu kamsaidia amefanikiwa. Lakini sasa angalia, ni swala linalohitaji subira sana. Huyu bwana ilikwenda mpaka ikafika wakati kama akawa kakata tamaa. Anambia, shehe bwana, umenielekeza mambo mengi yote haya, lakini naona kama bado huyu mtu mimi hajatokea hivi na hivi. Anambia bwana, wewe vumilia. Uzambe maelekezo unayopata wewe uendelee, vumilia. Yule bwana kweli akawa anaendelea, kwa sababu ilifika wakati yetu tukawa tumempa maelekezo tu awe anachoma udi pamoja na mafuta uzuri, anakuwa anajipaka, anakaa sehemu kuna uradi tukamwelekeza. Basi nikamwambia usiache, endelea, kwa sababu wewe tayari ushaingia kwenye system na wenyewe wanakubali kwamba tayari washakukubali. Sasa tutakao kuendelea, tuna utaratibu, iko siku atakutokea. Sasa kumbe yule jini tayari alishamtokea zaidi ya mara hizi, yeye ajui. Yule bwana alipokuja kunieleza, sasa mimi nilifika wakati tunakutana na wafalme hawa, nikaliingiza swala lake, nikamwambia bwana, kuna mtu mmoja yuko moja mbili tatu hivi na hivi na vipi? Sasa mbona huyu bwana tayari tuko na connection naye na tushamsaidia mara kadhaa. Wakanieleza. Ikabidi bwana aliponiuliza, nikamwambia bwana, hawa watu mbona tayari washakusaidia na uko nao tayari? Akasema hamna haja kutokea. Sasa nikabidi nimueleze matukio. Bwana kuna siku moja alikuwa yuko hotelini. Hoteli moja iko pale Nakala Msumbiji. Basi alipoingia hotelini, hoteli ilikuwa imejaa watu wengi. Kwenye kona huku walikaa watu wane kwenye meza. Walikaa watu watatu kwenye meza, na meza ilikuwa na viti vinne, kiti kimoja kikabaki wazi. Yule bwana akaenda akakaa kwenye kile kiti. Huyu aliyokaa mkono wake wa kushoto alikuwa ni jini, lakini alikuwa hamjui. Lakini alivaa mavazi kama wale wacheza basketball wale wa Marekani, naye alikuwa ni giant, mavazi kama basketball, alafu huku pensi yake ilikuwa ndefu kama vile, yani imefika mpaka katika magoti, imepita hii nani magoti kwa chini katika ugoko, alafu chini akavaa viatu kama raba, alafu juu alivaa kapelo kakaa. Wakawa wamekula pamoja mpaka wamemaliza. Baada ya kumaliza wakapiga story, wakaagana, wakaondoka. Yule bwana hakujua chochote. Safari ya pili alikuwa kapanda ndege, sasa anarudi Maputo, kanatoka Nakala. Katika ndege kuna corridor hapa katikati. Yule bwana kakaa huku, yeye kakaa huku. Lakini kavaa nguo aina zile zile, lakini rangi tofauti. Siku ya kwanza alivaa rangi nyekundu, siku ya pili alivaa rangi za blue.
Jamaa yule vile.
Yule yule vile vile, giant vile vile. Yule bwana kakaa huku, alivyomwangalia akawa kama kamfananisha, kuna sehemu alimuona, lakini hakukuwa na story wala nini. Kakaa akaenda wakashuka kwa ndege, kila mtu akaondoka. Mara ya tatu sasa, yule bwana alipoenda South Africa kwenda kuchukua gari, katika namna anavyozichukua kule akawa kuna ucheleweshaji. Kwa maana ile visa yake ilichelewa siku 14. Sasa wakati anarudi na passport yake ikawa ime expire kama siku 3 nyuma. Kwa hiyo anapovuka pale boda, ile passport ilikuwa tayari isha expire. Yule bwana alipofika pale, wajamaa wakamzuia. Kumzuia wakamweka sehemu kama selo hivi, walikuwa watu wengi wana makosa makosa, wakawekwa pamoja. Ikabidi kila mtu aeleze, aandike maelezo yake. Akawa ameandika maelezo yake. Baada ya hapo sasa wakawa wanatolewa, wanapelekwa chumba kingine kwenda kuhojiwa mmoja baada ya mwingine. Sasa wakati wanatoka katika korido, Akamkuta yule jamaa siku alivaa nguo nyeupe, alafu yuko na afisa wa migration pale ambaye inasemekana alikuwa ni kamishna ambaye ana nyota huko. Sasa wale askari walikuwa wanapeleka hivi, walipofika pale wakasimama wakapigia saluti yule afisa. Huyu jamaa akasimama pembeni. Baada ya kumpigia saluti yule saa akawa anawahoji yule afisa yule, na in fact alikuwa si afisa wa immigration, alikuwa ni jini mwingine. Ila alikuwa wamekuja kumsaidia yule. Sawa, akawa anauliza hawa wamefanya nini? Wakawa wanajieleza kwa Kiingereza, huyu ana kosa lake anajieleza, wewe kosa lako, wewe kosa lako. Ikafika yule bwana kosa lake akaeleza, bwana nimepitisha muda hivi na hivi. Kwa hiyo akauliza wote. Baada ya kumaliza wote, huyu jamaa aliyovaa nguo nyeupe ambaye alisafiri naye kwenye ndege akamwambia yule nani akamwambia huyu jamaa yangu mwachie huyu. Akamwambia wewe passport yako iko wapi? Akaichukua yule afisa yule nani wa ni commissioner, lakini ni jini ya kujua. Alivyochukua akaiangalia akasema wewe basi nenda. Yule bwana akaondoka, hajajua kama kasaidiwa na nani, anaona kama kapata kismeti, kaondoka. Tukio la tatu, yule bwana yeye hilo la nne, kachukua gari yake kutoka Maputo naipeleka Nakala. Wamekwenda kufika njiani polini kabisa, ile gari kwanza ikapata pancha ya kwanza, wakabadilisha wakaweka tairi lingine. Baadaye akapata pancha ya pili, wakawa hawana tairi. Ilikuwa kama kwenye saa 11, walikaa pale mpaka saa 4 usiku wanasubiri msaada wowote, maanake kule magari yanasafiri kwa umbali mrefu sana na kupata msaada ni kazi. Wakakaa, ilipofika kwenye saa 6 saa 7 usiku, ikaja gari nyingine ikasimama nyuma yao. Wakasimama, wakashuka, wakauliza mna tatizo gani? Yule bwana yupo, lakini bwana hakumtambua kwa sababu usiku. Na tatizo gani? Akaeleza, akasema basi subiri. Wale bwana wakatoa tairi mbili wakawapa, akamwambia fungeni. Wakafunga. Baada ya kufunga, wale bwana tairi nyingine wakaweka kama spare. Sasa hizi tutafanya sasa, nendeni nazo tutakutana huko huko. Basi wale bwana wakatangulia wako mbele, wale bwana wako nyuma. Wamekwenda kufika mbele, baada ya ile gari hawakuiona. Sasa siku ananieleza, nikamwambia bwana kuna matukio 1 2 3. Sasa la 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 shehe bwana, acha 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 acha. Kweli natukumbuka matukio yote hayo. Akamwambia sasa basi kuna siku atakuja mtaongea kabisa. Kwa hiyo angalia, yeye kawa na rafiki lakini kamsaidia pasina yeye mwenyewe kujua, na kamsaidia katika mambo mema. Na ndio maana tunasema hawa majini wema huwa wao wanasaidia katika mema. Wale mabaya wanakuwa wanachanganya, wanaweza kipindi wakakusaidia, lakini kipindi wanakukwamisha. Sio kusema vizuri eh? Na ndio maana tunasema huu urafiki wa kijini na binadamu ni urafiki ambao umefungamana katika maisha. Watu wengi, ni kupe siri, waliofanikiwa maisha wengi wao wana marafiki wa kijini. Mtu anaweza akawaoma, ukaona tu afanya biashara kapasua, huyu tajiri kapasua, huyu sijui anafanya hivi, mambo yanamwendea, ni siri yake, hawezi kumwambia. Na ndio maana wao katika moja ya sharti lao, sehemu kubwa wao wanapenda siri, mpaka labda wakuruhusu wenyewe, bwana sasa fanya hivi, wasaidie watu, fanya hivi, fanya hivi kwa wazi. Lakini pale mnapokuwa katika mafungamano ya mwanzo, usisubutu kusema. Yani ukae kimya, iwe siri yako. Iende mpaka itafika wakati mwenyewe watakuwa wanajidhihirisha. Kama vile wanapoanza kujidhihirisha kwako, mwanzoni ajidhihirishi moja kwa moja. Anakuwa kama anajificha hivi. Anakuwa kama anajificha mwisho, anakuja anajidhihirisha. Akijidhihirisha bado inakwenda mpaka mnapiga stori za kawaida. Mnaweza mkaingia hapa mkaona watu wangapi, watatu, wewe ukawa umjui kama binadamu wa kawaida, kumbe lakini ni jini. Wewe huwezi kumjua. Kwa wengi katika maisha wanafanikiwa kuwa na rafiki wa kijini. Kwa watu wanatakiwa watengeneze ufalme wao, utawala wao kulingana na marafiki wa kijini, kwa sababu hii connection ni Mungu mwenyewe kaitengeneza. Sasa leo ukija kusema hawa hawafai, hawa hawafai, ina maana unajipiga pini wewe mwenyewe, unajiblock wewe mwenyewe. Na ndio maana angalia katika nabii aliyefanikiwa sana na alikuwa na ufalme mkubwa, alikuwa ni Nabii Suleiman bin Daudi. Hii iko wazi kwenye Qur'ani imesema, Biblia imesema. Sasa angalia connection yake. Mungu alimtiisha Suleiman bin Daudi mashetani wa kijini pamoja na wale majini wema, wote walikuwa chini yake. Alikuwa anawaamuru anavyotaka, anafanya anavyotaka. Kwa alikuwa na ufalme mkubwa. Kwa sababu gani? Alikuwa na wale viumbe walikuwa wanamsaidia katika ufalme wake. Kwa hata wewe ukitaka leo ukae vizuri, uonekane mtu kwenye familia, uheshimike. Bali kuna mtu mmoja juzi kanipigia simu akasema, bwana mimi katika familia bwana wala si, yani hata nikitoa wazo alikubaliki hivi na hivi na hivi, shehe nimeenda mikosa kama wewe, shida ufalme bado haujakaa sawa. Ufalme wako ukikaa sawa, hao wote wanakudharau leo, kesho watakuheshimu kwa sababu wewe utakuwa ni msaada katika familia. Ndio bwana, bahati nzuri yupo katika process hiyo. Naomba Mungu amjalie, kwa sababu ni process inakwenda, nafika wakati Mungu anakufungulia, kwa sababu hii ni tuseme ni Ni Mungu mwenyewe akutilie shani yake ukafanikiwa kwa na connection ile, basi jambo linakuwa jema.
Sasa chifu, hapo hapo, kama sisi wanadamu ndo viongozi wa hawa majini, mtu amefanikiwa akapata rafiki wa kijini, huyo binadamu ana uwezo wa kumgeuza yule jini, mfano jini mwema, anaweza akamgeuza kutoka kwenye ujini mwema akamtumia kuwa jini mbaya, kwa sababu ndo yeye ndo anakuwa kiongozi wake tena.
Okay. Umeuliza swali zuri. Kuna majini wako katika mifumo aina tatu. Wako wema ambao hawa hata ukiwageuza vipi wafanye ubaya hawafanyi, na ukiwalazimisha urafiki wenu umekufa. Yaani ukamlazimisha jini mwema aende akaue, akadhulumu, akamtie maradhi mtu, hakubali tena. Ana yeye sasa nakwambia wewe kwamba haya ni makosa mbele ya Mungu. Sawa eh? Huyo wa kwanza. Kundi la pili wako wabaya. Hawa wabaya wanakulazimisha wewe ufanye mambo mabaya, unywe pombe, uwe mzinifu, kuua. Kuna rafiki yangu, ndugu yangu kabisa, yeye majini wake ni wabaya. Tena anakwambia wazi, bwana mimi majini wangu hawa bwana, mimi mwenyewe umenikataza hata kuswali nisiswali, umeniruhusu niswali Ijumaa peke yake. Hawa kazi yao kuloga tu. Sio, umeelewa? Hawa ni wabaya. Wao jambo la kheri hawalitaki, tena wanachukia. Sawa? Kwa hawa hata ukiwalazimisha wafanye jambo la kheri hawakubali. Hawataki tena, wanaweza wakakutia adhabu hata wewe, wakakutia maradhi. Sawa? Alafu liko kundi la tatu liko neutral. Hawa wenyewe wako neutral, wanakusikiliza wewe unataka nini. Ukiwaambia katika kheri wanafanya, ukiwaambia katika mabaya wanafanya. Ili kundi la tatu. Sasa inategemea wewe umesimama katika njia gani. Sasa sisi njia tunazozipata hizi ambazo umetupa wao wenyewe za wema, hawa hata ukiwalazimisha wafanye ubaya hawakubali hata siku moja. Hapo mtaachana tu, mtaachana tena, watakuwa na kuna si hili jambo halifai, fanya hivi, fanya hivi. Wao kazi yao ni kuwasaidia watu, kazi yao kuwatibu watu wanaoumwa, kazi yao labda kuunganisha watu waliotengana, lakini kuleta farka hawako tayari, hawako tayari kabisa. Kwa hiyo ipo katika sura hiyo. Naam.
Sawa chifu, katika mazungumzo yako ya awali hapo umezungumzia habari za kafara, na tunaelekea katika kipindi ambacho kipindi cha masuala ya kampeni na uchaguzi, maana hapo kesho kutwa inabidi nchi ipate wabunge wengine, viongozi wengine. Huwa kuna nadharia huwa zinasemekana, mara nyingi ikifikia katika kipindi hicho watu wanafanyaga sana makafara. Utasikia bana kiongozi labda amechinja, labda amefanya vipi. Ni upi usahihi wa kufanya hivyo, na je, ni makafara gani ni mazuri? Labda mtu akiyafanya haya pengine kwake ni jambo jema, akiyafanya haya hapa amekosea.
Sahihi. Ni swali zuri. Bahati nzuri kuna baadhi ya clip huko nyuma nilizungumza kule katika Chief Kulunge Online TV. Haya maswali nilizungumza, kwa sababu umeliuliza nitalazimika kulijibu. Tunaposema kafara ni kitu kutolewa badala ya. Sawa eh? Kitu kinatolewa badala ya. Na hii tunaipata kwa Nabii Ismaili alayhi salam. Alitolewa, ilikuwa afe yeye, lakini ikatoka kafara. Ndio sehemu ya kwanza ya mtu kutolewa kafara, badala yake akachinjwa mnyama, yeye akawa amepona. Sasa kwenye uchaguzi kama tulivyosema, wako wataalamu wanaotumia majini wabaya na wanawasaidia kwenye kazi zao, wanasaidia, lakini mwisho wa siku watakwenda motoni. Majini wabaya wao wanataka kafara. Mfano, wanataka uwe mtu sawa, hii ni kafara. Wanamwambia bwana, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, leta vifaa hivi na hivi, hapa inabidi watu waondoke ili uwe kiongozi na utapanda, utapendwa, sawa. Na watu wanafanya, wanafanikiwa. Kuna watu wanataka umtoe kiungo labda cha binadamu, kafara hiyo. Kuna watu wanatakiwa kutoa kafara kutembea na wazazi wao, hii ni kafara. Kuna mtu mmoja Arusha juzi nilipata kesi, huyu mtu alikuwa anatembea na mtoto wake wa kiume, lakini alikuwa anamuingilia katika mazingira ya kichawi. Yule mtoto akilala, yeye anakwenda katika mazingira ya kichawi anamuingilia. Historia yake ni ndefu, sawa. Hii ni kafara, naye kaambiwa hivyo ili aweze kupata utajiri. Tumeelewana vizuri eh? Sasa hizi ni kafara mbaya. Kwa hiyo kiongozi yoyote akienda katika sura hii kutoa kafara kwa kuua mtu, Kutoa kafara kwa kuchukua kiungo cha binadamu, kutoa kafara kwa kuwaendea watu ambao Mungu kaharamisha kutembea nao, kuwaingilia, yeye akaona waingilia. Hizi kafara zote mbaya hazifai. Na ukifanya kafara hizi kweli utanufaika, lakini mbele ya Mungu utakwenda motoni. Lakini zipo kafara zinakubalika nzuri. Labda umekwenda kwa mtaalamu, kwa bwana, wewe ukitaka ufanikiwe katika ubunge wako, hapa inabidi tuchinje mbuzi labda 7, au tuchinje ng'ombe 3, au tuchinje hiki na hiki na hiki. Vile vichinjo vilivyokubalika kisheria, tunamwambia Mungu, huyu ni mja wako, anataka nafasi ya kuwa kiongozi, na we Mungu ndio mwenye kuteua viongozi. Tunakuomba kwa dua hii na kwa kafara hii, basi iwe badala ya huyu apate anachokitaka. Na kweli mkafanya dua pale, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, yule bwana akienda atasimama. Wako viongozi wengi, kusema kweli huwezi kuwataja, lakini wako wengi ambao wanakuja na tunawafanyia majambo na mambo yao yanakwenda vizuri kabisa. Kwa hiyo kafara zipo, na kusema kafara si dhambi. Kafara unafanya kitu badala ya. Sasa unamwambia Mungu, mimi natoa ng'ombe 7 hawa, nataka ubunge. Angalia thamani ya ubunge na thamani ya ng'ombe 7. Wakachinjwa kweli kwa visomo vyake vinavyoendana na kichinjo kile. Wallahi Mwenyezi Mungu anamfanyia wepesi huyu mtu, lazima hata kama kulikuwa na kikwazo, huyu lazima atoboe, kwa sababu mmefanya jambo kubwa. Sasa wakikutana wawili, huyu anataka ubunge na huyu anataka ubunge katika jimbo moja. Huyu anatoa kafara za kuua mtu, huyu anatoa kafara za kuchinja wanyama. Hawa wanyama tunawapeleka sadaka kwa ajili ya watu wasiojiweza. Huyu aliyetoa kafara ya halali atapata ushindi, atamshinda huyu, kwa sababu pale Mungu analeta malaika ambao ndio watakaolisimamia jambo lile. Hawa majini wanatumia nguvu zao za kichawi, hawa malaika wanasimamia wao jambo lile, kwa maana hawa watakuwa na pawa kuliko huyu, lazima watamfunika huyu aliyotoa kafara ya haki ya halali. Mungu atamnyanyua tu, kwa sababu kapita katika njia za halali. Na ndio maana siku zote tunasema mtu anaweza akamloga mtu akamtupia jini wa kichawi, hiyo jini akakaa katika mwili wake. Anapokuja kwetu na sisi tunamuomba Mungu kumtibu yule, anaweza akaja jini mwema akamdhibiti yule jini mbaya na akamtoa akamteza nguvu, kwa sababu huyu kasimama katika haki. Kwa hiyo haki na batili siku zote haki inakuwa yenye kusimama, yenye kushinda. Kwa wakisimama wawili hawa, huyu hata kama akachinja watu 5, watu 7, huyu akachinja ng'ombe wake 7, huyu ataanguka tu na motoni atakwenda. Kwa hiyo kafara zipo, lakini zinatakiwa kafara za halali, zisiwe kafara za kuua mtu, zisiwe kafara za kukata kiungo cha albino, zisiwe kafara za kufanya mambo ya kumuuzi Mungu. Kwa mambo haya huwezi kutoboa. Na ndio maana tunasema kasa mtu kama angekuwa kafanikiwa kupata connection ya rafiki wa kijini, wala uhangaiki kabisa, wala uchukui muda. Kuna vitu ambavyo sisi tunajua siri zake huwezi kuzisema katika media kama hizi. Kuna mambo mazito sana yanafanyika, na ukiwa na rafiki wa kijini anasaidia katika mambo mengi sana, huwezi kuamini, katika mambo mengi sana. Wale watu ambao walikuwa katika system wenyewe wanajua, nikizungumza hivi wananielewa. Kuna mambo mazito sana yanafanyika na kuna mambo makubwa majini Mungu kawapa uwezo wanayafanya tofauti kabisa. Kwa mtu mwenye rafiki wa kijini na mtu asiyokuwa na rafiki wa kijini, we usiokuwa na rafiki wa kijini, nenda hata kwa waganga 100 wakukalie chini wakufanyie jambo. Huyu mwenye rafiki wa kijini yeye mmoja tu, jambo lake linakuwa. Linakuwa. Ni connection ambayo Mungu mwenyewe kaiweka, isipokuwa watu sasa ni swala la kiilmu watu hawalijui. Na ndio maana utakuta wale watu wasiojua wanakuambia bwana rafiki wa kijini. Ndio maana Mungu anatahadharisha katika Qur'an, anasema katika sura ya 16 nafikiri ile, Mungu anasema wala takfu ma laysa laka bihi ilmu, msiende msipite mkiyasema mambo msiokuwa na elimu nayo. Sawa, inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ura, hakika masikio, macho na moyo vitaulizwa mbele ya Mungu. Wewe unakataza mfumo ambao Mungu kauweka. Rafiki wa kijini, mtu akiwa na rafiki wa kijini anasema mtu wa motoni, hili jambo hakuna. Una yakini nalo? Mungu kaishasema kwenye Qur'ani, Mungu karuhusu kwenye Qur'ani. Manabii wa Mungu tunaona kina Suleiman bin Daudi walikuwa na rafiki wa kijini. Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rejea katika sura ya 46 kule, Mungu anasema idh tarafna nafaru minal jinni, kumbuka tulipoliamrisha kundi la majini yasamiuna alqur'ani, lije kwako kusikiliza Qur'ani. Wale majini waliposikiliza Qur'ani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakatoka wakaenda kuwahubiria majini wenzao. Kwa maana majini wamemsaidia Mtume kufikisha ujumbe wa nini?
Ujumbe wa Mungu. Kwa maana tayari hapa kuna connection. Na zaidi ya mara mbili mara tatu Mtume kaenda jangwani kakutana nao majini na akawahubiria, na wale wakatoka wakaenda kuhubiria majini wenzao. Kwa maana hawa majini wamemsaidia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutangaza dini ya Mungu kwenda kwa majini wenzao. Sawa, kwa maana hawa majini tayari wana connection ya urafiki na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana hata mnalo ni vyema ukakaa kimya, usizungumze kitu ambacho una elimu nacho. Sasa kuna baadhi hata Waislamu wanakuambia sisi Waislamu bwana tunaonekana tuna majini hivi na hivi. Ile ni kauli tu za watu kutaka kukashifu Uislamu, lakini ukweli halisi kwamba majini ni viumbe wa Mungu, wameumbwa na Mungu, wanatakiwa wamwabudu Mungu, na wanadamu ni viumbe wa Mungu, wanatakiwa wamwabudu Mungu. Kwa hiyo hawa viumbe wote wameumbwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi ukawaachanisha viumbe hawa. Kama mfano wanyama si wapo? Tuna watu wameumbwa na Mungu. Leo tunawatumia, wako tunawapanda, wako tunawatumia kwa kilimo. Wale wanyama tayari tumefungamana nao. Leo ukiangalia katika nani mbalimbali unaweza kukuta mtu anamfuga simba. Simba si mkali, lakini mtu anamfuga simba na anacheza naye. Wewe ukienda kwa sababu hujamzoea, anaweza akakulalua. Lakini huyu aliyomzoea anaishi naye vizuri. Watu wanafuga mamba, watu wanyama wale wakali watu wanawafuga tayari wana urafiki nao. Sasa vipi iwe tatizo kwa jini? Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo tunasema hii kauli ni kauli ya watu wasiokuwa na elimu ya mambo ya viumbe. Sawa, mambo ya viumbe ni mambo ambayo ni elimu ambayo mtu atakiwa awe nayo, na Mungu kama kakupa connection hiyo si vibaya ukaona usaidie wenzako ili kuweza kujitahidi kuilefanya jamii iweze kukaa katika level inayohitajika, kwa sababu ni elimu kaitoa Mungu inshallah. Naam.
Inshallah kwa haya machache ambayo tumezungumza leo Chief Kulunge, inshallah kwa nilichokuwa nakihitaji leo nimekipata, lakini kuna swali nimelipata hapa, nafikiri kipindi kijacho tutakuja kuzungumza. Je, kuna uwezekano wa jini akamkubali binadamu, jini akatamani yeye ndo awe na urafiki na binadamu? Inshallah hiyo tutakuja tulizungumza siku nyingine Chief Kulunge inshallah. Bwana, asante kwa kufuatilia Bongo 24. Pita kupitia mitandao ya kijamii Instagram @bongo24, Facebook @bongo24. Usiache kusubscribe na kufuatilia huko mjini YouTube. Naitwa Mr. Mama, ni mpaka wakati mwingine. Shukrani sana.